Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku nazo zinaenda. Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku nazo zinaenda. Na time naye haisongi bana, jioni haifiki. Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku na hii nyumba yenyewe bado haijakuwa safi. Hey, ni nani ba? Oh, ni wewe ba?
Hey, bana. Hey.
Karibu.
Wow, leo umeamulia usafi.
Ah, bana, nataka kufanya usafi ba.
Hata pia leo utaoga.
Ai, itabidi leo nioge.
Maja bwana.
Leo itabidi tu nioge ba. Hata unaona hata nyumba haijakauka mzuri.
Hey, hii development gani? Wewe uoge.
Siku hizi nimeamua kuoga.
Ah, acha nikule. Mbona unafanya hii yote?
Eh?
Mbona unafanya hii yote bwana?
Wewe kaa chini, kuna kwanga na haraka ya.
Ah.
Wewe kaa chini.
Ah.
Wewe kaa chini. Wacha nipanguze hapa, nimalizie alafu nikuje nikupigie story.
Ah, unanichelewesha bana, kuja unipee bana.
Eh?
Ah, kuja unipee bana.
Unaona hiyo msichana wangu mwenye ako university.
Eh, huyo Rongo.
Mwenye ako university, wrong.
Eh.
Ako anakuja leo jioni.
Oh.
Leo jioni.
Ndio maana umeamua kuoga baada ya hii miezi yote.
Aiwa, wacha nioge tu bwana. Imebidi tu mtu yangu. Yaani nataka kumaliza alafu nachemsha maji.
Eh, bana. Girlfriend unapoteza kwa harufu kidogo bana.
Yeah.
Hata kama siku hizi maji imepotea hii Kakamega. Ah, unaoga kidogo bana.
Nataka tu kuoga mtu yangu. Unajua sasa ameniambia saa hii kwanza saa ngapi? Wacha niangalie kwa simu. Saa hii sitaki simu yangu ikose moto. Nataka tuko on. Unaona saa hii saa 11 na 57.
Eh,
Ameniambia by saa 1 atakuwa amefika.
na uliongea naye kwa lini?
Nimeongea naye saa 6.
Saa 6.
Ameniambia
Na saa hizi hajakwambia ako njiani.
si unajua amekuja kutembelea shangazi yake hapa Kisumu tu. From Kisumu hapa Kakamega si kitu kidogo tu. Only one now.
Eh, my friend. Na hii crisis ya mafuta, bei ya mafuta.
Nimemtumia transport.
Transport
Si nimemtumia transport.
ngapi?
Hiyo nataka kujua kweli.
Ah, unaniambia tu sasa nitafanya nini?
Kwanza wacha nimpigie kwanza nione penye yako.
Confirm kama tuona atakuja.
Bana nimekauka bana.
Wasichana siku hizi. Hata mimi wangu pana kutoka UON. Kama singekuwa bei ya mafuta.
Tulia kwanza inalia. Nashiki simu. Unajua mimi huwa sifurahii mimi wasichana kama hao. Unawatumia fare alafu anakawia kushika simu. Hello? Mimi niko tu kwa nyumba nimetulia tu. Hata nilikuwa nafikiria uko within Kakamega. Haujanipigia yako simu ba. Tangu vile tumeongea na wewe ile saa 4 hivyo mpaka na saa hii hata hujanipigia yako kama umefika, kama umeanza kujipanga. Hata una transport? Simekutumia saa 1 bana 1000. Yaani kutoka hapa Kisumu kufika Kakamega 1000 unaniambia transport imepanda, mafuta imepanda. Haijafika. Wanakuambia kutoka sasa Kakamega kufika, kutoka Kisumu mpaka Kakamega shilingi ngapi transport? Wewe acha mchezo. Sasa unamaanisha ukuji? 1100 kutoka Kisumu kufika Kakamega. Hiyo haiwezekani. Basi itabidi we sasa we nitumie hiyo, nirudishie tu ile hiyo 1000. Umeshatoa? Ai, we hakikisha tu bila, we hakikisha tu umekuja. Mimi nimeprepare, hata nilikuwa nimekununulia chips kuku. Unapendanga chips kuku. Nimekununulia by the way. Sasa wewe unaniambia mara ukuji, mara ukuji tafanyaje? Sawa basi. Acha kukuja hata. Wacha hata kukuja basi. Siwezi kutumia tena fare nyingi. Wacha.
Wa
Unaona mimi watu kama hawa sitaki hata.
1000 from Kisumu to Kakamega 1000.
So kuna mimi si hapa 1000 hapa
Kwani ulikuwa unamtumia nauli ya ndege?
acha kunipoa. Na pia sometimes hata unakaa kwako.
Na hata wewe nilikuja nikakuomba pesa ukaninyima, ukaniambia huna pesa.
Unakaa kwako.
Sasa hii pesa za jeep 1000 ya transport.
My friend, utaisha.
Kwa nataka mimi mwanaume nikupatie pia mwanaume pesa.
Na hao wasichana wa university, my friend, uchapoteza. Utazidi kupoteza na hii akili yako.
Acha ujinga, acha ukaanga kwako hata samkaa kwako.
Uninyime pesa upeane utume huko wakule. Akwenda huko hata pia wewe kaa kwako.
Wacha kututembelea bana.
Utalala njaa umespendi kila kitu.
Wewe ni mjinga aje wewe.
Kwenda huko we ni ng'ombe, huyo atakuja.
Hapana kuja. Toka hapa uenda kwako basi.
Kwanza huyo ni slay queen, slay queen.
Enda kwako.
Kwenda huko.
Sasa huyu msichana kuna ujinga gani? Atakuji tena.